Hey, niko na swali. Yaani ile story tulifanya jana ya anfac. Kwani hiyo story ni jaba ama namna gani? Sababu naona ati huyu dem saa hizi penye yako. Hebu kwanza mtu mwenye anaweza kuwa anajua accounts zake anitag juu naona inasemekana that amedeactivate account yake. Ati kumbe kitu yenye ushori alikuwa anataka ilikuwa tu maganji za kuingia Mayolo. Aya, hapa sasa ndio penye story iko. Huyu anfac ni dem fulani mwenye amekuwa akitrend jana na juzi sana sana, hata mimi nilichapisha hiyo story hapa hivi. Lakini sasa hizi vile kuko inakaa kama ni jaba. Aya, nikichapisha hiyo story shughuli ilikuwa ina happen ni ati anfac alikuwa na demand apate justice yake, or rather tulikuwa tunasaidia kuvocalize vile tuone kama ni possible anaweza pata justice yake. Kisa na maana alikam akaplay kama victim akisema aje that kuna time alikuwa ameolewa na Roberto. Sasa Roberto ni citizen wa US, ni mtu wa America. Vile alikaa Kenya wakafanya harusi, akarudi Mayolo akamwambia that in 6 months atarudi Kenya ndio waendelee na ndoa yao. Unanipata? Lakini sasa after vile alienda, huyu dem akiwa kwa shughuli zake za live TikTok kama sijui penye alikuwa wapi, akarealize that ule Roberto ni mtu mwenye ako na bibi mwingine. Si akapata namba yake through investigation. So juanga madem ni ma DCI. Akapata story ya namba yake, wakachukua wakaanza kubonga. Sasa kidogo huyu dem akaitisha divorce. Kwa story yake alisema that mpaka Roberto alikuja akamtumia mabazenga sita wenye walimchangamkia kwa video fulani yenye wengi wenu mmecheki. Sasa unasikia ati ile shughuli iko hapa ni ati huyu dem bana kumbe ni msanii. Huyu dem alicheza na edits. Ati huyu dem hiyo video ilikuwa ya pande fulani ya Ethiopia akaichukua, unanipata, aka edit akaweka sauti yake. Yaani aliplay victim kabisa kabisa. Sasa watu wa Somalia wenye wako diaspora, okay, wenye wako Kenya basi, sio mbogi mazee ilichangamka wakapatia huyo dem 3 million Kenya shillings. Then jana sasa ndiye alikuwa anafaa kuingia wapi huko hivyo kwa DCI aende amekio kesi yake sasa iende ipitie formal justice like ile vizuri vile inafaa. Lakini mazee, amini usiamini, huyu dem alihepa, anasema that yeye hataki kesi yake iende hiyo route. Unanipata? Well, ukiangalia hii shughuli mahali penye unaweza mara mbili inaweza kuwa aje? Mara mingi wasonye kwa hiyo community ya Wasomali hizi vitu wanatakanga wadili nazo chini ya maji. Unanipata? Ama pia kitu ya pili itakuwa sasa ni either wanataka wadili nao chini ya maji ama siku ya pili that ni ukweli huyu dem alikuja akapigisha watu story ya jaba. Lakini town si ni town. Wazee, lakini bana mko na pesa. Kwani mtu analia tu kidogo hivi mshampatia 3 million eh? Sijui hata mimi niwatafutie kipindi na niwaambie mahali penye mtafinya hiyo pesa. Wanga ni mbaya sana.